Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, yo, tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi ni fainali ya michuano ya kombe la dunia huko barani Asia, ambako sasa hivi of course nchi ya Qatar wao ni wenyeji na wao ndio wameandaa fainali hizo. Tumeshuhudia kutokea hatua ya awali, makundi 16, robo fainali, nusu fainali mpaka hadi round. Tunafahamu kabisa kwamba fainali itapigwa kati ya timu ya taifa ya Argentina pamoja na timu ya taifa ya Ufaransa. Sasa ukiachana na hizi timu mbili, pia kuna vita hapa ya mabara. Unajua Amerika Kusini wao wanajua wao ndio wafalme wa soka duniani. So timu yao moja ambayo imeingia kutokea Amerika Kusini of course ni Argentina, lakini pia Ufaransa wao wanatokea Ulaya. Ulaya always wao wanaamini pia mpira wa kisasa unapatikana Ulaya. So kuna timu mbili ambazo hapo zitachuana, nani atakuwa bingwa. Lakini kumbuka Ufaransa anaikaribia rekodi ya Brazili ya kuingia mara mbili mfululizo kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia, lakini Brazil wao waliingia mara tatu kwenye fainali ya kombe la dunia, lakini walichukua mara mbili. Waliingia 94 wakachukua bingwa, wakaingia 98 wakafungwa na Ufaransa, lakini waliingia 2002 kule Korea wakachukua bingwa pia. Kwa michuano fainali tatu mfululizo, lakini Ufaransa wao sasa hivi wameingia, hii ni fainali yao ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya mwaka 2018 ambapo walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Croatia na kuibuka mshindi, lakini ya pili ndio hii ambao wanacheza na timu ya taifa ya kutokea Argentina ambako anatokea Messi. Mara ya mwisho Argentina wao kuingia kwenye fainali ilikuwa ni kipindi ambacho Maradona alikuwa anacheza na yeye alifanikiwa kuingiza timu fainali na kushinda ubingwa wa kwanza. Argentina wao wameshinda ubingwa huo mara moja tu, huku na Ufaransa wakishinda ubingwa huo mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1998 ambapo ilichezwa pale pale nyumbani kwao Paris, lakini mara ya pili ilikuwa ni ubingwa ambao ulichezwa mwaka 2018, lakini for this round wanatafuta ubingwa wa tatu, wakati Argentina wao wanatafuta ubingwa wa mara ya pili ambao pia maybe mfalme ambaye anatarajiwa kuwa kufuata nyayo za Maradona, Lionel Messi atashinda ubingwa huo. Asa kumbuka hizi ni sherehe kama zilivyo sherehe zingine, na unategemea kuwa na performance za wasanii mbalimbali ambao watakao na perform siku ya sherehe, kama vile ambavyo ilikuwa siku ya ufunguzi wasanii wengi waliperform pia. Hasa kutokea Afrika kwa mara ya kwanza kabisa bana, msanii kutokea Nigeria amepata shavu la kuperform kwenye shughuli hiyo ya fainali za michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule nchini Qatar. Msanii Davido kutokea Nigeria atatumbuiza kesho of course kwenye dimba la Lusail kabla ya fainali ya kombe la dunia. Kumbuke pia amehusika kwenye soundtrack ya rasmi ya FIFA, wasanii wetu wanakwama wapi hapa wengi bongo bongo. Lakini pia Davido yeye ndio amepiga pesa nyingi sana of course kutoka maeneo yote, kwa sababu yeye atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza kutokea Afrika, lakini imekuwa shavu kubwa sana kwake. So kama unahisi Davido anaonewa hivi, pambana na kazi yako, then kazi ipigwe pale na mambo endelee kufanya. Davido for this mara yuko Qatar, amejiandaa tayari kwa ajili ya show ambayo itapigwa kabla ya mchezo wa fainali kufanyika. Endelea kuenjoy. Mimi ndio Suba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.